Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Tumempoteza dada yetu, ndugu yetu Avin Nanzala aliyezaliwa mwezi wa 10 tarehe 10 mwaka 1999 akiwa mtoto wa kwanza, yani kifungua mimba. Huyu binti alikuwa mchangamfu sana tangu utoto wake, ambapo alifanya akapelekea kupendwa au alikuwa mkarimu, ambapo watu wengi sana pamoja na marafiki zake walimpokea na kumkubali zaidi. Ubatizo alibatizwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 1999 katika kanisa la SDA Pisunu na wakuu wa kanisa na kuthibitishwa na mchungaji wa Bwile. Masomo alijiunga na shule ya Kakamega Hill School mnamo 2002 kuanzia shule awali hadi darasa la 5. Mwaka 2010 wazazi wake waliporejea kijijini, alijiunga na shule ya msingi St Teresia Isinjilo kuanzia darasa la 6, la 7 mpaka la 8. Mwaka 2011 hadi 2012 na 2013 mtawalia, ambapo alifanya mitihani wake wa darasa la 7 na 8 kuupitia. Alijiunga na shule ya pili ya Archbishop Njenga. Mwaka 2014 hadi 2017 alifuzu kidato cha 4 na kufaulu kujiunga na chuo cha Eldoret Polytechnic kusomea diploma ya Information and Technology Science and Technology. Alimaliza taaluma yake 2020 na kuhudhuria mahafali Julai mwaka 2020. Alijiunga na chuo cha Kenya Technical Training College KTTC jijini Nairobi kujiendeleza kimasomo kama mwalimu wa chuo mwaka 2021 hadi 2022. Kazi Mei 2022 alipelekwa katika chuo cha Eldoret Technical Institute kwa maandalizi ya kufunza. Ugonjwa hadi umauti uliompelekea ndugu yetu, dada yetu Avin Nanzala alikuwa kasafiri kijijini Nairobi kutembelea marafiki yake, ambapo alilalamika kuumwa na kichwa na maumivu kooni, akapewa dawa antibiotics, ila siku iliyofuata maumivu yakazidi. Tarehe 14 mwezi wa 7 alipelekwa St Paulo Hospital Nairobi akatibiwa. Tarehe 15 mwezi wa 7 Avin Nanzala alipoteza sauti na keshoe akalazwa